Haleluya.
Amen, amen, amen.
Jamani, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu huu, namna ambavyo anazidi kutusaidia.
Ndio.
Tumemaliza ibada hapa siku ya Jumatano. Tarehe ngapi leo?
18.
Ya mwezi wa kwanza. Aisee, Mungu ni mwema sana. Tumeingia 2023 tukiwa na Mungu.
Ndio.
Sasa wadogo zangu, tunashangilia kitu kimoja. Kuna kitu tunajiuliza.
Mm.
Yaani hivi msione nimewakimbiza hata kabla hamjamaliza kula mahindi. Kuna kitu nataka niwaambie.
Ndio.
Kuna kitu nimejiuliza nikasema niwapashe hii habari ndugu zangu. Sasa mimi nilikuwa ni mtu sikuwahi kufikiria kuvaa manguo makubwa makubwa kama haya.
Kabisa.
Ni nguo la kuogelea.
Mm.
Nilikuwa navaa nguo inakuchonga, yani inakushape.
Sahihi. Ndio, nakusema.
Ukivaa blouse, alafu blouse haiwi refu na kuja kufunika huku chini kwenye makalio.
Inaonekana.
Kana kwamba fupi.
Ukifanya hivi tumbo linaonekana.
Ukianza kuimba niko wapi? Watu vingine. Tumbo liko nje.
Ndio.
Hapo ndio umetokelezea. Alafu sketi ikiwa ndefu iwe inabana mpasuo mrefu.
Kabisa.
Ikiwa ibani kaka fupi kasoro kafupi. Lakini sasa naogelea kwenye magauni. Alafu niliambiwa hivi, ukitaka kuolewa uvae tunguo tuzuri tuzuri twa kudani twa kushapu mwili.
Ndio.
Lakini nilipambana. Hata kuwepo kuniangalia. Nikiwa mshanga kuwepo. Walau walikuwepo kuwepo ambao ni kama huyu anakuangalia, ila sasa sio naisifia nimeokoka. Sasa basi nilipokuja hapa Mbeya, mapambano yakawa makali.
Ndio.
Natamani sasa walau yani haji yoyote basi huyo nitaolewa naye yeyote.
Watu wa Mtanga wanaanza kuwapiga jamani.
Haji sasa haji. Katika wakati za kwenda katika kutafuta huku na kule, nitafanyaje niolewe? Nenda makanisa haya ni kama wanioni, nenda huku na kisuti tu hapo. Naenda huku nenda kule hawanioni. Nikaja hapa kikosi kazi.
Ndio.
Hapo sasa tamaa pumbavu kwa kweli. Naona maziwa hapo, maziwa yameoza. Lakini nawaza kufanyaje?
Kuolewa.
Maziwa nikivaa brazia lazima ninyunyize poda ili kupunguza ule usaa usitokeze, alafu ile harufu isiwe kali. Lakini bado nawaza tu kuolewa. Yaani wazo langu la kwanza kabisa, naolewaje? Sasa ambacho nimeshangaa.
Kwa hiyo hauangalii kwamba nina ugonjwa.
Wala wapi wapi mama wapi? Sasa nimefika hapa kikosi kazi, nikakuta mchungaji mkali huyo, anasema kwanza, akawa anasema mimi natamani nije nimlee binti ambaye akiishi na Mungu, yaani swala la kuolewa lisiwe ni kipaumbele kwake.
Ndio.
Yaani awe na uwezekano wa kuona kwamba mimi wa kunioa ana bahati na bahati mimi nikija kuolewa. Nasema huyo mchungaji naye masiala nini?
Anaelewa nini?
Nikaondoka siku, ila kitakuja kunirudisha nikakuta nimepona yale maziwa ambayo yalikuwa yameoza, nirudi tena. Sasa nifupishe huko, ni parefu, siwezi kumaliza sasa hivi. Sasa hivi navaa magauni mapana haya. Alafu sasa kila siku natangaza kwamba mimi ni wa Bwana milele.
Kabisa.
Nimeshona hadi nguo nimeandika hapa kama mimi ni wa Bwana milele.
Umetangaza matangazo.
Yaani kwamba mimi sihitaji kuolewa, mimi nataka niwe sadaka ya Bwana.
Kuolewa ya Bwana.
Lakini wakati ambao nilikuwa natafuta kwa nguvu na Bwana asifiwe. Na Mungu taka taka, amina.
Hakuna unayemuona.
Sasa hivi ambapo macho nimemwelekea tu Bwana, nimemcha Bwana. Mtu anakuwa amina, anasema mtu anakuja eti anakuja kabisa kufanya ibada. Lakini anakuja kufanya ibada, kumbe anamwangalia sifa wa Yesu.
Kumbe ana malengo yake. I swear.
Mama mwe, mtu wa Mungu, mwelekee Bwana Yesu. Mwinulie. Matangazo mengi.
Tangaza.
Facebook umetangaza, YouTube umetangaza, kwenye bajaji wapi huko umetangaza, unapokusema kwamba wewe Mungu anasaidia. Mungu anatuza mawazo mabaya si chafu.
Ndio, ndio.
Lakini bado mtu lengo liko pale pale, yaani avunjiki moyo. Sasa niwaambie hivi, ambacho nimekuja kukiona, ukimshika Mungu vizuri, vaa wewe linguo kama ile la kuogelea, linakuwa zuri kuliko yote.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Ukipita sasa nikivaa nikipita mtaani, dada hiyo nguo nimekushonea, nasema yuko fundi ya dukani ya kushona, nasema yuko fundi anaitwa Anastasia Mila, huyu hapa huyu ndo amenishonea kwa mama yake, ndo amemfundisha mama yake huyu mwalimu wake.
Dukani hiyo. Ndio. Safi sana, safi sana. Ndio.
Sasa nje na Bwana ningependeza hivi, napita mtaani tu, nikupige picha hiyo nguo. Lakini zamani ukivaa unakuwa kama unajiona kwanza kiamunjika
Utafikiri kijiti. Kia munjuki.
kitu cha yaani cha kuzuia ndege wakija kuona sanamu wajue ni mtu.
Kia munjuki. Kumbe Kabisa.
Katika yote niseme hivi, wadogo zangu, mshike Mungu sana.
Amen.
Ukimshika Mungu vilivyo, mambo ya kuolewa yani weka mbali, wewe macho mwelekee Mungu. Ndio maana kila siku natoa mfano wa Dr.
Ndio.
Mlelwa alivyosema hivi, aliulizwa na binti akasema hivi, naweza nikampata mwanaume ambaye anamcha Mungu tu. Akamwambia wewe unataka nini? Swali lako ni dogo sana. Nataka mwanaume anayemwelekea Mungu. Wewe inua mikono tu kwa Bwana. Akamwambia mcha tu Bwana utakuwa vyepesi. Kwa hiyo nisema vitu vya kuzungumza ni vingi, ila katika yote Mungu nimesha kapambia kote, ndugu yangu, tumsifu Bwana kwa dakika mbili tatu hivi,
Kwa kweli.